Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, GODBLESS LEMA amesema Rais Samia Suluhu Hassan hakutakiwa kutoa mchango wa kugharamia matibabu ya mtu anayedaiwa kutekwa, bali aagize vyombo vyake vya ulinzi na usalama kuwakamata watekaji na wale wote waliohusika wapatikane haraka. Lema amesema Rais Samia Suluhu Hassan kwa nafasi yake ya Amiri Jeshi Mkuu anapaswa kuhakikisha anasimamia usalama, ulinzi na ustawi wa jamii, ikiwa ni pamoja na kukomesha vitendo vya utekaji vinavyoanza kutoa au kuota mizizi nchini. Akizungumza wakati wa mkutano wa hadhara uliofanyika leo Jumatano Julai 3, 2024 Korogwe mkoani Tanga, Lema amesema Rais hakuwa na sababu ya kutoa mchango wa matibabu. Utekaji umeanza, kiongozi wetu wa chama Handeni ametekwa. Gazeti la Mwananchi lilitoa taarifa na picha nyingi za watu waliotekwa. Rais ameona umetoa mchango wake kwa kijana aliyetekwa na kuvunjwa taa ya mchango wako sio muhimu. Wewe ni amiri jeshi mkuu wa nchi hii, unasimamia usalama, ulinzi na ustawi wa jamii. Tunataka kauli yako kwa IGP, mkuu wa jeshi la polisi, kwamba watekaji wote wawe kwenye mikono ya polisi ndani ya masaa 12 na waliotekwa wote wapatikane. Tunataka wewe kama amiri jeshi mkuu uzuie utekaji na watekaji wakamatwe mara moja, la sivyo masuala ya utekaji yana mkono wa serikali juu yako. Kauli hii ya Lema imekuja ikiwa ni saa chache baada ya kupita Waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni amesema suala la uhalifu wa utekaji halipaswi kukaliwa kimya, bali linapaswa kuchukuliwa sheria kali, na Rais Samia Suluhu Hassan akiwa kama rais na amiri jeshi mkuu anapaswa kuliagiza jeshi la polisi ili kuweza kudhibiti vitendo vya utekaji na wale wote waliotekwa wapatikane na watekaji waweze kuchukuliwa sheria na kuwekwa katika mikono ya polisi ili kuweza kukomesha vitendo hivyo. Lema ametaka kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan matukio ya utekaji.